Excellency holding the string.
Ni katika eneo la mashariki mwa Soweto huko Kibera ambapo Rais Mwai Kibaki pamoja na Waziri Mkuu Raila Odinga akiwa na mawaziri wengine walifika ili kuzindua rasmi mradi wa makazi bora kwa wenyeji wa mtaa wa mabanda wa Kibera. Huu ni mradi wa pili kuzinduliwa na serikali pamoja na shirika la Umoja wa Kitaifa UN Habitat. Awamu ya kwanza ilizinduliwa mwaka 2003. Mradi huu unatarajiwa kuwa na nyumba 912 pamoja na vibanda vya biashara 230, shule ya chekechea, kitengo cha vijana na hata sehemu tatu kando za kujisaidia kwa wakazi hao. Mradi huu unaogharimu shilingi bilioni 3 unatarajiwa kuboresha mazingira ya wenyeji.
Na wewe usifikiri kuna njia ya bure ya kujenga manyumba haya yote ambayo twajenga bila kazi hiyo. Hiyo ndio jambo la maana, na mimi najua ya kwamba tutafanya hivyo, na nyinyi najua utaendelea kufanya bidii.
Mapema mwaka jana kulikuwa na madai ya ulaghai katika mradi wa kwanza ulioanzishwa na serikali, huku wakazi wa eneo la Kibera wakizikodisha nyumba walizopewa na wengine hata kuzigeuza kuwa vibanda vya biashara. Hata hivyo, kodi watakayotozwa wakazi ambao watahamia kwenye nyumba hizi itakuwa ile ile waliolipa kwenye nyumba zao.
Tukimaliza hapa, wengine watakuja kutoka ng'ambo ile, watakuja kuingia hapa na wataendelea kulipa kodi vile ile kodi ambayo wanalipa sasa. Sawa sawa. Alafu ile ingine vile vile itajengwa na itajengwa namna hiyo namna hiyo namna hiyo mpaka Kibera yote iwe imejengwa na imekuwa sawa sawa.
Nyumba nyingi katika Kibera hapa unaweza kufikiria ni nyumba za hawa wananchi. Ni matajiri ndio wenye hizi manyumba, watu ambao wana mali na watu ambao wanachukua pesa kwa wananchi chungu mzima kila siku.
Wale waliokuwa wakiishi kwenye kipande hiki cha ardhi kabla ubomozi wamepewa makao ya muda kabla kukamilika kwa ujenzi wa nyumba hizo. Kuzinduliwa kwa ujenzi wa nyumba na Rais Mwai Kibaki hii leo kumeleta manufaa kuu kwa wakazi wa eneo la Lang'ata na eneo la Kibera. Lakini hofu kuu kwa wakazi wa eneo la Kibera ni kuwa pale nyumba hizi zitakapokamilika, sio wakazi wa eneo la Kibera watakaomiliki nyumba hizi. Saida Swaleh, KTN Leo, Kibera.